ilovemyex, sehemu ya 9. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Ashura Poroto. Napatikana kwa nambari za simu 0688 98 64 81. Kama bado ulikuwa hujasubscribe, tafadhali subscribe ili tuende pamoja. Sehemu ya 8 iliishia pale ambapo Kayumba alikuwa amevuta Cassandra msalani na kuanza kumweleza kuhusu namna anavyojisikia. Je, nini kitaendelea? Baada ya kumwambia vile Cassandra, nilishuhudia machozi yakianza kumbubujika kunako mashavu yake. Akaanza kutingisha kichwa kuonyesha kuwa hakubaliani na maneno yangu. Kisha akazungumza akasema, James, hebu tuondoke humu. Tuondoke bwana. Hapo ndo nikakumbuka kuwa kumbe nilikuwa bafuni. Nikakubaliana naye na kutoka. Kwa bahati nzuri hakukuwa na mtu yote aliyetuona. Hivyo niliongozana na Cassandra hadi ofisini kwake ambapo alinipa kiti na yeye kukaa kwenye kiti chake. Nilikuwa siamini, muda huo wote Cassandra alikuwa kimya tu, huku akionekana kunitafakari sana. Na mimi muda huo huo nikajiapiza kuwa siwezi kumwacha ndege wangu aruke tena peke yake. Ni lazima turuke wote, ni lazima nimnase Cassandra. Muda wote macho yangu yalimtazama Cassandra kwa kumtamani tu. Nilimpenda sana Cassandra. Baada ya kuona ukimya umetawala, nikaamua kuongea. Nikazungumza huku nikipiga magoti kabisa kuonyesha msisitizo. Cassandra, ninakupenda sana please. Bado ninakupenda sana Cassandra. Nashindwa kupiga hatua yoyote katika maisha yangu. Moyo wangu bado upo kwako Cassandra. Kila jambo ninalojaribu kufanya linafeli. Sijui umenipa nini. Ila ninachojua mimi najua nakuhitaji. Nakuhitaji wewe Cassandra. Ninakupenda sana. Muda huo wote nilivyozungumza hivyo, Cassandra alikuwa akitazama pembeni tu, huku akionekana kutonisikiliza kabisa. Baada ya ukimya kidogo, akazungumza. James, it's too late. It's too late, James. Aliongea Cassandra maneno ambayo yaliumiza sana moyo wangu. Kwamba nimechelewa. Alikuwa na maana gani? Nilijisikia vibaya sana. Nikajitahidi kumwelezea Cassandra namna ambavyo nimeteseka, namna ambavyo nimeshindwa kujenga mahusiano yangu na watu wengine kwa sababu ya kumwaza yeye. Lakini alionekana bado kutazama pembeni na kunijibu tena. You know what? Nilikutafuta sana James. Na hiyo ni mara baada ya kutambua kuwa Jessica alifanya kusudi. Jessica alitaka kunitenganisha mimi na wewe. Unajua nini? Nilijihisi mwenye hatia. Ndio maana nilikutafuta sana. Lakini haimaanishi kwamba bado nakupenda James. Nimeshakusahau. Mimi sasa hivi ni mchumba wa mtu. Look, aliongea Cassandra huku akipandisha macho yake na kuyashusha na kunionyesha ile pete iliyokuwa kidoleni mwake ili kuweza kunifanya niamini kuwa ni mchumba wa mtu kweli. Da, hakujua kama nilikuwa nimeshatambua ukweli kabla. Nikaona sio kesi, bado muda wa kuzungumza naye upo. Isitoshe hata akitoka kazini bado atarudi kwa shangazi. Hivyo nilipanga nitumie usiku wa sherehe ya shangazi kuweza kumnasa Cassandra. Sikujali kama amevishwa pete au ni mchumba wa mtu. As long as hajaolewa, niliamini anaweza kuwa wangu tena. Licha ya maneno yale mazito aliyoniambia Cassandra, bado mwanaume nilikuwa jasiri, nikameza mate na kuzungumza tena. Anyway, Cassandra, nahitaji kuondoka sasa. I hope next time tutaonana please. Cassandra akacheka. Nikamwambia, Nimekuja kuchukua keki aliyoweka Anet oda. Baada ya kuzungumza hivyo, Cassandra akashangaa sana. Macho yake yalionyesha kuuliza ni namna gani nimemfahamu Anet. Ila nilitamani kiendelee kuwa kitendawili tu ili kuweza kumnasa vizuri. Akaniuliza, "Wait, James, umefahamu vipi Anet?" Nilicheka sana na kujifanya kupotezea, huku nikimwambia, nahitaji keki Cassandra, nachelewa. Tutazungumza baadaye. Cassandra alibaki kama mtu aliyechanganyikiwa, huku akiendelea kuwatafakari maneno yangu. Mwishowe alitoka ndani ya ofisi ile na kunikabidhi keki aliyooda Anet, kisha nikaondoka. Moyoni nilihisi huzuni sana kwa maneno aliyoniambia Cassandra na kwa namna ambavyo alionyesha kuwa hanihitaji tena. Lakini pia nilikuwa na furaha kwa namna nilivyoweza hata kumkumbatia na kuweza kumbusu. Hatimaye usiku uliingia. Kulikuwepo na wageni waalikwa, majirani, marafiki na wafanyakazi wenza wa shangazi. Wote walialikwa kwa lengo la kusherehekea sherehe ya kuzaliwa kwa shangazi. Ilikuwa ni haraka haraka, lakini mambo yalikuwa yamenoga sana. Palipendeza kiukweli. Shangazi naye alipendeza, kila mtu alionekana kuwa na furaha sana. Yote hayo yakisimamiwa na Anet. Mimi na Juma tulikuwa na meza yetu iliyokuwa pembeni, huku tukinywa vinywaji taratibu. Na hiyo yote ni kwa kuwa pale kulikuwa kuna wanaume wachache tu, hivyo tulijitenga kidogo. Wakati nikiendelea kunywa kinywaji changu kidogo kidogo, kwa mbali nikamwona Cassandra akitembea kwa madaha kuelekea katikati ya sherehe. Alivaa gauni zuri lilokuwa likimeremeta. Lilikuwa limeuchora mwili wake uliokuwa na umbo zuri. Nikashindwa kujizuia mwanaume, nikajikuta namkodolea macho na hatimaye nikasimama kabisa. Wakati niliposimama, kumbe ulabu ulikuwa umekolea kichwani. Nikajikuta nikiyumba. Juma akanishika mkono kunikalisha chini. Nikamwambia, achana na mimi bwana, niache. Nilimjibu hivyo Juma nikiwa katika hali ya ulevi. Akili yangu kanisukuma, kwani siku hiyo nilipania sana. Nilipania kumwambia Cassandra yale yote yaliyokuwa moyoni mwangu, na nikaona kwa kunywa bia kungeweza kuniongezea ujasiri wa kuongea hata mbele yake. Nikaanza kutembea taratibu huku nikiyumba yumba. Ghafla nikataka kuanguka, nikahisi nimedakwa na mtu. Nilipoinua macho nilishangaa nikiwa nimedakwa na Cassandra. Cassandra naye baada ya kuniona alionekana kushangaa sana, akiwa haamini mimi kuwepo pale. Nikaanza kujichekesha na kumng'ang'ania Cassandra, nikataka nimkumbatie kabisa. Cassandra akanisukuma kwa nguvu mpaka alifikia hatua nikataka kuanguka tena, lakini nikajizuia kiume. Nikajikongoja mpaka ilipokuwa maiki na kuishika, kisha nikaongea. Watu wote walionekana kunitizama, lakini muda huo sidhani hata kama nilichokiongea nilikuwa nakifahamu vizuri. Nikasema, Cassandra, ninakupenda sana. Ninakupenda sana Cassandra wangu. Wewe ni mwanamke wangu wa pekee, wewe ni mwanamke wangu wa kwanza. Ila nashangaa Cassandra, kwa nini unajifanya hunijui? Kwa nini unajifanya kama hatujawahi kuwa wapenzi Cassandra? Kwa nini unajifanya kama hujawahi kunipenda na tulikuwa tuna malengo ya kuvishana pete? Leo hii Cassandra unaniadhibu. Unaniadhibu kwa makosa ambayo aliyafanya ndugu yako. I love you Cassandra. Ninakupenda. Nikamsogelea Cassandra, alionekana kutahamaki kwa mwendo wa kilevi. Kabla ya kuzungumza chochote, nikajikuta nikimtapikia. Cassandra akapiga kelele. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 10 na ya mwisho ya simulizi hii. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe, like, comment na share.